Habari wapendwa, leo tunataka tujifunze kusolve linear regression au regression equation kwa kutumia calculator peke yake. Swali ndo kama hilo hapo mnaloliona. The following linasoma kama ifuatavyo. The following was random sample of the students score in MTH 106 against the time x in hours used by each student to study the subject. Swali kama hilo mnaloliona na data ndo kama hizi hapa zinavyoonekana. Kwa namna ya kutumia calculator peke yake kuhakikisha au kutafuta moja kwa moja endapo utaishiwa na muda katika chumba cha mtihani. Kwa cha kufanya kabisa, kuwasha calculator yako kama inavyoonekana hapa, unaiwasha calculator yako. Ukishawasha calculator, bonyeza sehemu ilivyoandikwa mode mpaka utakapofikia sehemu imeandikwa regression. Kwa hiyo unabonyeza namba 2.
Baba. Niambie.
Ukibonyeza namba 2 unaingiza, unarudi sehemu ilivyoandikwa linear
Fresh kama kawa. Rudi tu yani, umetulia tu.
ambapo ni namba 1. Kwa unabonyeza namba 1.
Ah, of course yani nakatika hivyo ndio hivyo kusoma kwenyewe ndio hivyo unajua inakatika kutokana kweli na mitihani mitihani hizi.
Utakapoingiza namba zako unaanza namba za x, ambapo x ya kwanza ni namba 5.
Hamna tuna pepa kati ya Jumatatu au Jumanne.
Unakuja kwenye sehemu ilivyoandikwa koma, bonyeza koma, alafu unabonyeza namba ya pili ambayo ni ya y ni 8.
Kwa hiyo yani unakuta weekend yani inaendaenda tu yani. Kama sio kesho ni Jumanne.
Ukamaliza pale unabonyeza sehemu ilivyoandikwa m. Kwa hiyo utakuwa umeingiza namba za kwanza.
Eh?
Vile vile unarudi tena na value za pili ambapo umepewa 3, 4.
Haya ni maajabu.
Unabonyeza namba 4.
Eti
Unarudi tena kwenye m plus, unabonyeza namba ya pili, na vile vile unarudi na namba 2, unabonyeza 2 koma 3, unabonyeza tena.
mimi hapa ndo hivyo yani. Kwa hiyo hapo Jumanne nasikia kuna hiyo elective, Jumatano kuna ecology. Tunasoma.
Basi unaendelea kuingiza kama tulivyoishia namba ya 3. Namba ya 4 unabonyeza tena na value zake mbele ni 4 koma 6, alafu unarudi kwenye m plus, utakuwa umeingiza na idadi ya namba 4 kwenye calculator yako. Namba ya 5 ambayo ni 1 koma 1, unarudi kwenye m plus, utakuwa umeingiza namba ya 5. Itakuwa namba ya 6 ambayo ni 6 koma 9. Bonyeza m plus, itakuwa namba ya 6. Namba ya 7 ambayo ni ya mwisho, bonyeza namba 8 koma namba 9. Kwa unarudi 9. Tayari utakuwa ushaingiza namba 7 au idadi ya namba zote ulizopewa kwenye nani yako, kutoka namba ya kwanza, namba ya pili, namba ya tatu, namba ya 4, namba ya 5, namba ya 6, namba ya 7 na value zake. Hivyo hivyo sasa, kama umeambiwa tafuta correlation ambayo ni sawa na R. Ambayo ni correlation. Sasa kuitafuta sasa na R au thamani ya R au coefficient of correlation kwenye calculator. Hivyo sasa unarudi unabonyeza on. Ukishabonyeza on, lakini namba zako itakuwa tayari zipo zimeseviwa. Kwa hiyo cha kufanya ili kutafuta R, bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa shift. Baada ya kubonyeza shift, unarudi kitufe kilichokuwa kimeandikwa namba 2. Itakuja kwamba kuna mini, kuna hii hapa nyingine, value zingine zinazoendelea. Lakini we tafuta sehemu ambayo imeandikwa R, ambapo ni namba huku inaonyesha namba ngapi? Namba 3. Kwa hiyo ukishapata hivyo, bonyeza kitufe cha sawa sawa. Tayari utakuwa umeshapata thamani ya R ambapo ni 0.951. Kwa hiyo utakuwa umeshainoti 0.95. Baada ya kupata R, ili upate thamani ya R square ambayo ni regression, na tunajua kwamba regression ambayo inawakilishwa kwa R square ni sawa na R ndogo square. Kwa hiyo regression square ni sawa na 0.951 alafu na square. Nadhani hadi hapo utakuwa umeshapata jibu vizuri, ambapo ni R square ni sawa na R mdogo na m square. Hivyo sasa, kwa hiyo R square ni sawa na kuchukua 0.951 alafu na square. Ambapo jibu lako kisha square huku answer square utakuwa umepata ni 0.904. Kwa hiyo unahamishia R square ambayo ni regression Kwa ni 0.904. Kwa tushapata thamani ya R square ambayo tunaita regression value yako kwamba ni R square kutoka kwenye correlation. Kwa hiyo relation iliyopo kati ya regression na pamoja na correlation hapo ni regression is equal to correlation square. Kwa utakuwa umeshapata. Vile vile sasa unarudi kutafuta B1, B naught kwanza, ambapo kwenye calculator B naught unabonyeza tena kitufe cha kilichoandikwa on, unarudi shift alafu na urudi namba 2. Baada ya kubonyeza hivyo unarudi sehemu iliyoandikwa A. A inamaanisha ni B naught kwenye calculator. Kwa hapa utakuwa ubonyeza sawa sawa tena. Ukibonyeza sawa sawa utapata thamani ya A ambayo ni B naught 0.5696. Hapo utakuwa ushamaliza. Sehemu ya pili sasa utafuta B1. B1 unarudi unabonyeza on. Tena unarudia kitufe cha shift unabonyeza namba 2. Unatafuta sehemu iliyoandikwa B ambapo namba 2. Kwa bonyeza sawa sawa. Kwa utakuwa umeshapata thamani yako ni 1.24, 2.41, tunaweza kukaribisha 2 vile vile. Kwa hadi hapa utakuwa umeshapata thamani zako zote ambapo zinaweza kukizi au tunaweza kusema tunaweza kutafuta thamani ya au regression equation yetu bila kufanyaje, bila kusita. Kwa hiyo itakuwa kama ilivyoandikwa kwenye regression formula, ambapo regression equation formula yake ni hii hapa B1 B1 alafu x. Kwa hiyo hii hapa tunaye tumepata kwenye calculator. Kwa hiyo kuitafuta y, equation la y b naught tunaye ni 0.5696. Jumlisha na b naught ambaye ni 1.242 x. Kwa hiyo hadi hapo tayari utakuwa ushapata na ushajua na ushatafuta vizuri equation lako. Kwa hiyo hautahangaika kama muda utakuwa umekuishia hivyo, utakuwa unatumia njia rahisi ni kama hiyo. Asanteni sana.